Praise the Lord, my sisters and my brothers. We take a moment and go before the Lord. We pray for this great nation of Kenya. We pray for the church. We pray for this pandemic because our God is greater than everything. Let's take a moment. Release yourself to God wherever you are as we go to pray. And I know God is going to hear our prayers. We need God more than any other thing.
So we go before the Lord. Take a moment. Pray for this great nation. Pray for the president. Pray for the deputy president. Pray for this country. Pray for the leaders. Pray for our church. Pray for our bishop. Pray for all clergies in this diocese. Pray for our church. Especially even we remember our vicar in Cameroon. So we can take a moment and pray.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize.
Heavenly Father, we come before thy presence. We pray, Jehovah God, that you are going to heal our nation, King of Glory. That, my God, you will move in a mighty way in our country. We pray that you are going to lead our president, King of Glory. That he's going to use the authority you have given him, Jehovah God, for your own glory, Abba Father. We worship you. We thank you, Abba Father. Thank you for your faithfulness, King of Glory. We pray for our churches, King of Glory. We pray, Jehovah God, for our bishop, King of Glory. We pray for the leaders of our churches. We pray for our vicar. We pray for our curate. We pray for the elders of our church, King of Glory. That my God will move in a mighty way, my dear Father. My God, we also pray for this pandemic, King of Glory. We pray, Jehovah God, that you're going to give your people hope, King of Glory. That, my God, you are going to face them at their point of need, King of Glory. We remember the families that are going without food, King of Glory. That, my God, you are going to touch your people so as they can be a blessing unto them, King of Glory. We bless your name, we worship you, my dear Father. We are to our own mercies, King of Glory. We pray that you move in a mighty way, Jehovah God. There is no other God like you, my dear Father. You have got a formula of everything, King of Glory. You told Moses, Jehovah God, to my God, you told Moses that you are going to be with him, my dear Father. We also believe that you'll be together with us, my dear Father, and you are going to give us victory. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Gladys Wanjiku wa Mwangi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Since tuwe pamoja na nyinyi, nafurahi kuona ukuu wa Bwana na kuona vile Bwana amenitendea na amekutendea pia wewe. Najua ukiwa hapo mahali nyumbani unaniona na najua ya kwamba unafurahia kuona wema na ukuu wa Bwana. Hata kama kuna maneno mingi na kuna vitu mingi, tunajua ya kwamba tuko na Bwana na hatutaogopa. Tutazidi kumtumainia na tutazidi kumuinua kwa ajili huyu ni Bwana mwaminifu. Ukiwa hapo nyumbani, salimia familia, salimia watoto, uambie Bwana anawapenda. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ningetaka tusome maandiko kutoka kitabu cha First Samuel chapter 17 kuanza 41 to 47. Nitasoma kwa Kimombo na tunajua ya kwamba tutabarikiwa pamoja, na nitasoma. The Philistines started walking towards David with his shield bearer walking in front of him. He kept coming closer, and when he got a good look at David, he was filled with scorn for him because he was just a nice, good-looking boy. He said to David, "What's the stick for? Do you think I'm a dog?" And he called down curses from his God on David. "Come on," he challenged David, "and I will give your body to the bird and animals to eat." David answered, "You are coming against me with sword, spear, and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the Israel army, which you have defiled. This very day, the Lord will put you in my power, and I will defeat you and cut off your hand. And I will give the bodies Of the Philistine soldier to the birds and animals to eat. Then the whole world will know that Israel has God, and everyone here will see that the Lord does not need sword or spear to save his people. He is victorious in battle, and he will put all of you in our power. Bwana apewe sifa. Siku ya leo, dhimu yetu ningetaka tuseme ya kwamba kuweka imani na kukaa na imani tukiwa ndani ya Kristo. Tumesoma kuhusu watu wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Goliatho ambaye alikuwa ni Mfilisti, na tumeona kijana mwingine alikuwa mdogo ambaye alikuwa ameteuliwa na Mungu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Bwana asifiwe. Tunafurahi kuona vile huyu kijana ambaye alikuwa ni kijana mdogo na hakuogopa vile Goliatho alikuwa. Ukisoma Biblia katika hiyo chapter, ukisoma ukianzia, utaona vile huyu Goliatho alikuwa. Alikuwa mtu mrefu, alikuwa mtu hata amevalia, hata alikuwa ameshika hata mikuki, alikuwa amevaa hata mavazi ya vita. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia huyo mkuki, ni kana kwamba ya kwamba yule atakuja kumuua hatamuweza. Lakini huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Daudi alijua ya kwamba sio mavazi hata ya kuvaa itamsaidia katika hii vita, kwa sababu tunakumbuka vile Saulo alimwambia hapo tukianzia chapter verse 1 katika hiyo chapter 17, alimwambia avae mavazi yake ya vita, naye Daudi hakutaka kuvaa ile mavazi kwa sababu Daudi alijua ako na Mungu, alijua ya kwamba atashinda. Na hakika vile walienda kwa vita, huyu Goliatho akivaa vile, akiwa amevaa mavazi yake ya chuma, aliweza kumshinda. Sijui siku ya leo Daudi alikuwa tu kijana mdogo, na huyu Goliatho alikuwa mtu ambaye alikuwa mrefu, alikuwa mtu ambaye hakuna mtu angemuua, hata Saulo hangemuweza, lakini Daudi kijana mdogo aliweza kumuua. Siku ya leo sijui uko hapo unanitazama, na ninajua ya kwamba uko na matatizo mengi. Tunajua ya kwamba mafuriko ziko, tunajua ya kwamba hata kuna huu ugonjwa ambao unaitwa corona, pia huyo ni Mfilisti ambaye anaitwa corona. Tunajua ya kwamba hata saa ingine umefungiwa nyumba, huyo pia ni Mfilisti ambaye anaitwa corona. Tunajua ya kwamba labda hata umeachwa na wapendwa wako, tunajua pia huyo ni Mfilisti ambaye anaitwa Goliatho. Na tunajua ya kwamba tukizidi kumtumainia Bwana kama vile Daudi alimtumainia, aliweza kushindana hii vita. Daudi hakuangalia vile Goliatho alivyo. Sijui mkono wako umeshika nini, kana kwamba unaona ya kwamba Mungu hawezi kukusaidia. Daudi alikuwa tu na imani, na alijua akiwa na imani ataweza kushinda huyu Mfilisti. Siku ya leo unanitazama, uko hapo nyumbani, najua kuna Mafilisti wengi ambao wamekuzingira, unashindwa utawafanya namna gani, lakini siku ya leo nataka kukuahidi ya kwamba kuwa na imani, kuwa na amani, hizo vitu mbili, imani na amani, utaweza kushindana. Sijui ni shida gani uko naye, uko hapo nyumbani unanitazama, unashindwa utaanza wapi, utamalizia wapi. Hizo zote ni Goliatho, na tunajua kwamba zote tutashinda. Hata kwa wakati huu, vile kuko na shida, vile kuko na matatizo ya huu ugonjwa, najua ya kwamba unashindwa utafanya namna gani kesho kama kutafika, lakini nataka kukuahidi siku ya leo ya kwamba kesho itakuwa mzuri kuliko hata leo. Najua tutashinda, tutashinda hata hii vita ya corona, tutashinda na tutatokezea. Tuungane tu pamoja, na tunajua ya kwamba Bwana wetu ako pamoja na sisi. Tushikane tu mikono, tuzidi kuombania. Shikilia imani. Daudi alikuwa tu ameshika kale kamawe, sababu alikuwa na mawe tano, lakini kamawe moja tu kaliweza kumuua huyu Mfilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliatho. Shikilia imani, imani ndio mawe yako. Shikilia. Musa alikuwa na ile fimbo ambaye alikuwa anashikilia na aliweza kupigania wana wa Israeli. Na sisi kama Wakristo, wacha tushikilie imani, tushikilie amani, na hiyo yote tutashinda kwa ajili ya Kristo. Uko mahali hapo unanitazama, ningetaka uchukue mkono wako juu. Maybe uko na jambo ambayo ungesema, Mungu nataka unionekanie. Ukiwa hapo nyumbani mimi nakuona. Chukua mkono wako juu, na tunajua kwamba tutabarikiwa na wewe. Na tuombe. Mungu wetu mwenye enzi, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako. Tazama mtazamaji ambaye ananitazama, Amechukua mkono wake juu, mwingine kwa sababu zake hajachukua, lakini ako na matatizo, ako na Mfilisti huyo anajaribu kupigana naye. Mtazame Mungu wetu wa ajabu. Wewe ndio unaonaga hata mahali sirini, Mungu wa ajabu, ukaweze kuwafikishia, ukaweze kuwamalizia mashida zao, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Pamoja tutashinda Mungu, tukishikana na wewe Bwana, tushikilie imani na amani, na tunajua ya kwamba siku ya kesho itakuwa mzuri na itakuwa ya kufana. Kumbuka hata rais wetu, Mungu wa ajabu, umfanye mazuri akiwa mahali alipo. Wachungaji wetu, hata waskofu wetu, tazama hata mchungaji wetu aliye huko Cameroon, tazama hata curate wetu ambaye tuko na yeye, Captain Kuria, tazama hata Evangelist Moses, tazama mare leaders na washiriki wote wote mahali walipo, wabariki Bwana na utupe neema yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
You are watching Beacon of Hope TV. We keep moving.